Point of order, bwana.
Speaker, I have a concern, niko na concern. Kabla tuendelee na bunge, tafadhali tupee mtu nafasi aweze kujadili.
Order, order, members. Order, order, members. Order.
Kila mtu ako na haki, kila mtu ako na haki ya kuunga mtu wake mkono, na ikiwa anasema yeye hakuna kitu ameona yule candidate anafanya, wewe kuja hapa useme ya kwamba yule amefanya fulani.
Order, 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 order. Haya.
Hiyo yako hiyo naenda kuweka.
Alafu honorable members.
Naenda kukutumia.
Those who are heckling, bwana, we.
Unataka kuweka wapi?
Wewe nyamaza.
Eti anasumbua.
Tunasema hivi. Mimi sitapoteza sauti because you are heckling. Kama mtu anasema jambo hapa na hujakubaliana na yeye, that's why tunapatiana time ya kuchallenge mtu through question, point of order and point of information. Otherwise you are a heckler and you are wasting our time.
Na mtu akiheckle sergeant at arms, toa huyu mtu.
Na kama mtu ana heckle, tutapatiana ruhusa kwa sergeant at arms utoke kwa bunge. So what is out of order? Ongea, ongea tu.
Mr. Speaker, kuna vitu umetuambia inatuguide hii discussion. Kuna kitu inatuguide kwa hii discussion. Ma'am, anybody can be a president. Hata wewe unaweza kuwa president. Hatujafanya kura yote. So you just tell us why Kalonzo cannot be president, why your father cannot be president. Unasikia? But Mr. Speaker, usijaribu kukaa hapa useme so and so will not be president. Then who are you?
You can say that. Ni maoni yako, wewe endelea.
Haya, alafu Heart of the Lion.
Sawa, wacha
Ujue hii mambo ya Kalonzo iko kwa mada. So stick kwa mada, kama uelewi mada upeane microphone.
Okay.
Yes.
Lakini Mr. Speaker, sasa tu nimalizia kawadi kidogo alafu niingie kwa nini.
Malizia, uko na haki.
Wacha nijibu.
Yes.
Yes, sawa sawa sawa.
Mimi kwa sababu nasema, nataka mnisikie.
Wacha mtu ajaribu kufanya hiyo.
Kwa sababu nasema Kalonzo Musyoka hawezi kuwa rais wa taifa la Kenya. 2007 Kalonzo Musyoka aliacha kina Raila kwa njia akaenda kukuwa vice president kwa Kibaki. 2007 Kalonzo alibetray wa Kenya. Wakenya walikufa kwa sababu ya Kalonzo. Kalonzo aliacha kina Raila. Wakenya walichomewa manyumba. Wakenya waliuawa. Mnakuja kutuuzia Kalonzo kama nani? Kwa hivyo mimi nasema Kalonzo Musyoka hawezi kuwa rais wa Kenya. Hawezi.
Yes.
Hawezi. Na mimi simuogopi, namwambia ukweli. Huyo ni watermelon huyo. Huyo hana chochote. Hana chochote. Anasukuma kama wheelbarrow. Kwa hivyo nasema hivi. Nina sababu nikisema hivyo. Nina sababu nikisema hivyo.
Haya, malizia.
Nataka nirudi kwa mada. Nataka nirudi kwa mada. Nataka niseme hivi. Nimesikia sana wanasema ati bila watu wa mlima tuwezi kuwa na rais. Nataka niseme hivi. Na tunafaa tujifikirie sana. Mnapokuwa mnainamia watu wa mlima mnawapatia kichwa ngumu. 202 walisupport Uhuru Kenyatta. Na sisi wa Kenya kwa jumla tukasema tusapoti Kibaki. Aliingia ama kuingia? Na mbona walisapoti mtu wao kuingia? Kwa hivyo bwana, mwache kutupima bangi. Mwache kutupima bangi. Mimi ninawaambia hivi, saa hii mahali imefika. Mahali imefika. Mtu wa mlima saa hii anatumia makabila zingine kutaka kuingia kwa serikali. Peke yake hawezi. Hawezi, peke yake hawezi. Mtu wa mlima saa hii anagawanya watu, na mimi nataka niseme kama mtu wa mlima wanaona hao ni wengi, tunataka waitishe census. Tunataka census iitishwe na muone Waluhya. Waluhya wanazaa watoto wangapi? Hawa watu wa mlima wanakula chapati na madondo. Atazaa watoto wangapi? Mluhya anazaa watoto watano, anazaa watoto 10. Lakini huyu mtu wa mlima anazaa watoto wangapi?
Ule jamaa, hebu pea ule jamaa nafasi kama. Ona shingo yake nataka.
Bwana, tunakwambia ama ghost voters this time round hawana bahati.
Hawa ma ghost voters wenye walikuwa wanatoka hapa mlima, this time round hawana bahati. Saa hii Mheshimiwa Rais Ruto ameinua saa hii ndoano saa hii. Tunataka tu deal na ma ghost voters wenye walikuwa wamekufa wanafufuka kupiga kura. Tunataka tuwamalize wote moja baada ya mwingine. Kwa hivyo nasema hivi, mimi sitaabudu mtu wa mlima, sitamwabudu. Waluhya sisi ni wengi, tuko zaidi ya milioni 10. Kwani hatuwezi produce president? Tuwezi, hatuwezi. Kwa hivyo tunasema tuache kuabudu watu wa mlima, ni waongo, ni watapeli. Thank you.